Nalo Bunge litaendeleza vikao maalum vya kukusanya maoni kuhusu mswada wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu kutoka kwa raia licha ya amri ya Mahakama Kuu kusitisha zoezi hilo. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa kamati ya Bunge ya Fedha na Mpangilio, zoezi hilo ambalo vilevile litasimamiwa na kamati ya Bunge kuhusu nyumba litaandaliwa katika jumla ya kaunti 12 zikiwemo Machakos, Narok, Uasin Gishu, Nairobi, Mombasa, Kwale na Nakuru. Tayari notisi maalum ya kujulisha raia kuhusu zoezi hilo imetolewa na itachapishwa kwenye magazeti Jumatano na Alhamisi.
There is no contempt of court there because we stopped doing how the court wanted us to do. Now we're doing it differently, unless they bar us again from going to the counties and asking the views of people, which I find really, really worrying, because you cannot gag an independent body to do their work. Unless now the courts tell us then who do they expect to make laws?